Mabalozi 42 wa Tanzania wanaowakilisha kwenye mataifa mbalimbali wametembelea mradi wa ujenzi wa njia ya reli ya kisasa nchini Tanzania, safari iliyoanzia stesheni jijini Dar es Salaam hadi kwenye kiwanda cha mataruma cha Soga kwenye wilaya ya Kibaha, lengo likiwa kujionea maendeleo ya ujenzi wa njia hiyo inayoanzia Dar es Salaam hadi mkoa wa Morogoro, na wameeleza umuhimu wa mradi huo kwa Tanzania.
Niseme tu ni mradi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu miundombinu haswa ya reli nasema ni uti wa mgongo wa biashara na viwanda kwa ujumla, sio tu Tanzania lakini katika maeneo mbalimbali duniani. Ndiyo maana mataifa yote ambayo yameendelea kiuchumi, kiviwanda, yamewekeza zaidi katika miundombinu.
Aidha, mradi huu pia unatajwa kuwa fursa muhimu ya kiuchumi kwa wasomi na watu wa kawaida.
Watanzania kwa haya ambayo tumeyaona wajiandae kuona nchi ambayo itakuwa na neema kubwa, kwa sababu kuwa na viwanda manake ni ajira, kuwa na viwanda vingi manake ni ukuzi wa uchumi, na faida zake zote hizo zitarudi kwa Watanzania. Kwa hiyo kwangu mimi, kama nilivyosema pale awali, ni miradi ya mikakati na itakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu.
Sambamba na reli hii, pia mradi huu utahusisha stesheni ya kisasa itakayojumuisha majengo makubwa ya kibiashara. Ujenzi wa njia hii ya reli ya kwanza ya kisasa nchini Tanzania umeanza mwaka 2017 ambapo umefikia zaidi ya asilimia 60 ya ujenzi wake na inatarajiwa kukamilika mwaka 2021.